Gilly Bonny Online TV.
Alibebea maziwa kuja. Kwa hiyo amerudi 200 200 400.
Nikalipia nauli. Nikija huku nikishauza maziwa, nikirudi nalilipia 200 kasha tupu, nalilipia kurudi huku.
Rudisha. Mama umesema unaitwa nani?
Elizabeth Innocent.
Kumbe mimi naitwa Innocent. Mama Elizabeth Innocent kama alivyosema, jamani tuwe tuna huruma. Hebu lete tena madumu haya. Meneja wa kivuko ni nani? Anayesimamia kivuko ni nani?
Meneja kivuko.
Wakati mwingine jamani tujiongeze sisi wenyewe. Sasa mama wa watu mhangaikaji kama huyu ameleta maziwa, alafu dumu tupu, wakati wa kurudi mnatoza kweli?
Mheshimiwa Waziri, dumu tupu zinatozwa kuanzia tatu, zikizidi tatu hapo ni shilingi 100 100.
Hapo ni kukosa, yani sielewi kwa nini mama kama huyu unamuona anavyohangaika. Dumu kama hizi, imelipia hizi dumu.
Nimelipia hapa.
Sasa mbona unasema tatu na wakati amelipia mbili?
Hizi wale umetozwa hizi.
Nimelipia. Hapo huwezi ukapita bila kutozwa.
Ya, lazima tuangalie hali za wananchi, eh?
Akasema basi kama huna hela basi rudi nyumbani.
Wendo unasema unaitwa nani?
Ah, sio huyo, kijana mmoja.
Kaimu mkuu wa kivuko, mkuu wa wilaya, kaa na hao watu muangalie hali ya wananchi na tuweke utaratibu ambao unalenga kumnyanyua mwananchi lakini sio kumdidimiza.
Naam,
Tumeelewana? Na miongozo muwe mnaomba, msio mnaenda tu mnakaa leo unaamka unaamua kuweka utaratibu. Mwananchi anakaa na ilaumu serikali, analaumu CCM, kumbe mmeyapanga nyinyi wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili hapa kaa nao, Mheshimiwa mbunge, muangalie namna ambavyo kama ulivyosema dhamira ya serikali ni kutoa huduma kwa wananchi, sio kupata mapato. Wewe mtu kilo moja ya maziwa unamtoza, kuwe kuna kiwango. Yani sitaki nitoe majibu ya haraka haraka, lakini mkae mchambue, tuangalie limiti. Yani kuwe kuna uzito ambao mama kama huyu mama Elizabeth Innocent kama anadumu lita 5 lita 10, anaenda kutafuta riziki kule nyumbani, ameacha mtoto ameenda shule, nabidi amnunulie madaftari, hako kama maziwa tunamtoza kweli? Simua wabunifu, muangalie vyanzo vingine vya mapato badala ya kung'ang'ana na vidumu vidogo vya maziwa. Ni washukuru sana abiria ambao mmetusubiri tuweze kuwasalimia na kuweza kujua mawili matatu namna ambavyo serikali mnatushauri kuendelea kuboresha mazingira ya usafiri wa hiki kivuko. Nawashukuru sana. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hasan baada ya kusikia kilio cha wananchi wa upande wa Rorya, eneo la Kinesi na hapa Musoma mjini, Mheshimiwa Rais kupitia TEMESA akatoa fedha ili kivuko hiki kiweze kufanyiwa ukarabati, na nimekuja kujiridhisha ukarabati namna ambavyo ulifanywa na kuona kama kimerudi kwenye kutoa huduma. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana rais wetu kwa upendo wake kwa kuwajali wananchi wa Musoma mjini pamoja na Rorya. Mimi niwahakikishie abiria pamoja na wanamsoma mjini pamoja na wananchi kule ng'ambo kule Rorya, huduma hii na kivuko hiki baada ya kurudi kitaendelea kuwa hivi hivi, na pengine tutaangalia namna ya kukiboresha zaidi ili mzidi kupata huduma bora. Kwa mfano, nimekuja kuangalia jengo la abiria limezorota muda mrefu. Mheshimiwa Rais alishatuma fedha, jengo la abiria litakiwa liwe limeshakamilika na wananchi mnapata huduma nzuri wakati mnasubiri kivuko kifike. Nimefika kutatua hilo tatizo. Sambamba na jengo la abiria, mnatakiwa muwe na vyoo safi wakati mnasubiri. Umekaa kwenye jengo la abiria, nature ikiita, kuna vyoo safi. Vyote hivyo nimekuja kuangalia, na ndani ya miezi michache mtaona jengo limekamilika, kuna vyoo safi, mnapata huduma, mnafurahia uhuru wa matunda ya nchi yenu chini ya uongozi wa jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hasan. Dr. Samia Suluhu Hasan oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.